Giselle. Una jina Giselle.
Giselle. Eh.
Ah, okay, natamkwa Giselle. Jina kama la Beyonce hilo.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi jina lako la kwenye chat ni
Giselle. It's Diva Giselle Love Malinzi ndo ya mwisho.
lipi ambalo ulilibadilisha? Zamani ulikuwa unaitwaje?
Loveness.
Loveness.
Yeah, that was my first name. So nikaamua kuichange.
Oh, okay. Kwa nini ulibadilisha jina?
More professional. Kwa sababu ukianza kusema tutakuwa na Loveness, watu wanaona who is Loveness?
Mm.
Mpaka useme Loveness Love.
Mm.
So I said maybe Diva as a brand iendelee kusimama kama Diva. Ndio maana nikaita Diva Giselle.
Okay. Okay.
Kwa love imebakia lakini sio Loveness tena, it's just love.
Mm. Mm. Okay. Hakukuwa na shida kidogo kwa ndugu baada ya change jina?
Mi ni mtu na miaka 18 na kuendelea. I live all by myself.
Mm.
Nina maamuzi yangu binafsi.
Okay.
Yeah, but I just told my dad like na nabadilisha jina. He was just okay with it. Yeah.
Okay, maisha vipi Diva?
50-50.
Okay.
It's complicated right now. Maisha magumu. Wewe mwenyewe unajua maisha yamekuwa magumu sana.
Mm. Okay. Sawa sawa. Oh, we ni mtu ambaye unasikika sana kwenye, of course, kupitia kwenye radio, tunakuona kwenye social media, lakini sio mtu ambaye unaonekana sana. Yaani ni mtu ambaye ukitoka kwenye kipindi, uko home, uko wapi, huwezi kukutana na Diva Club, ukutane na wapi, unajua. Kwa nini unafanya hivyo?
Ni maisha yangu, that's me. Kwanza I hate being on public. I really hate it. Kwanza, unajua nina tatizo la aibu.
Mm.
Hilo ni tatizo linanisumbua, alafu pia kuongea sana, siongei sana.
Mm.
Ni mpaka nikuzoee ndo we can actually talk. So ni maisha ambayo mimi mwenyewe nimeamua. Yani that's me. I hate going out. Labda kuwa una special occasion, kuna some event na hapo na benefit na hiyo event ndo I'ma go like yeah.
Okay. Sawa sawa. Yeah, tunafahamu kwamba umewahi kuingia kwenye relationship na watu maarufu sana. Mo nani?
Moraka, he was not famous.
Moraka.
I made him famous.
Ulimfanya yeye maarufu Moraka.
Yes, yeah.
Alikuwa maarufu kwenye kundi lao la Rakas.
Lakini after dating Diva, he was just like everywhere. Ndio maana hata tulivyo break up, alifanya break up tour.
Okay.
He was like alikuwa anaenda kwenye ma radio, ma TV, he was talking some shit nini. Kwa hiyo ile ndio ilifanya afahamike zaidi.
Okay.
Sema we are good right now, tunaongea.
Mm, mm. Okay. Una kitu kimoja ukimpenda mtu unampenda na unamweka open, unamsema, unafanyaje, unajua eh.
Nampenda miguu yote.
Lakini nafahamu kwamba kuna wakati huwa unaandika kwamba kuna mtu ambaye ulikuwa unampenda zaidi na alikwisha fariki, au sio? Wewe ndo alikuwa ni first love.
Yeah.
Alifariki ukiwa mdogo sana ama uko
Alifariki when I was in form 5, naenda form 6.
form five? Mm.
Yeah, and yani kiukweli yani that was the person ambaye mimi nilimpenda.
Mm.
Ah, wengine niko nao like I'm being real, lakini he was my first love, my real love. Mpaka kesho nampenda, I still love him. I still love him a lot.
Okay. Mm.
Na sijui nani atakuja kureplace that kind of love. Sioni yani, sijaona bado.
Alikuwa na kitu gani special ambacho huwezi kukipata kama?
Tumeshare maisha ya ile childhood yote.
Mm. Okay.
Yeye alikuwa mkubwa kidogo kuliko mimi, lakini he was just there 24/7.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimzoea sana, tulikuwa na plans.
Mm.
Unajua mkiwa watoto tutakuwa tutaoana nini, tutakuwa ndoa yetu itakuwa kubwa, tutafanya bonge la harusi.
Mm.
Kipindi hicho kulikuwa na Princess Diana. I so wanted like kuwa na harusi kama Princess Diana. So zile ndoto zote zikawa zimekata.
Ah. Okay.
Yeah, na nilikuwa mdogo. It was really crazy. It was really crazy, yeah.
Mm. Yeah.
Nilispend like a year at home.
Mm. Alifariki kwa aliumwa ajali ya gari.
Ajali ya gari.
Au private ama?
Private, walikuwa wanajua watoto wa high school nini wamepata ajali.
Oh, okay. Sawa sawa. Then Zito of course.
Yeah, Zito, yeah.
Yeah. Then GK au kuna wengine hapa katikati hatukuweza kufahamu.
Kuna sasa, ngoja nikutajie list.
Okay.
Kuna ambao nilikuwa nao just like a fling na kuna ambao tumeshare the bed.
Yeah. Ah.
So Zito nimeshare naye bed, GK, Mo, Prezona.
Mm. Mm.
Mm.
Hatujawahi kwenye kufanya mapenzi naye ya sex, hatujawahi.
Okay.
Kulikuwa na nani mwingine maarufu jamani tena hapa kati? Mpaka naanza kusahau the list. Hao ndo like wengi wanaowafahamu.
Ah. Like, oh, sasa hivi uko na GK bado? Yeah, it's over.
Sasa hivi sitaki kuzungumzia relationship hasa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sita kujibu kama niko naye au siko naye. I keep it private.
Okay. Mm. Private.
Nitaanza kusema, "Ah, this is my man," once amekuja kwetu katoa posa nini kanioa, ananilipia rent zile.
Mm.
Lakini sasa mimi napenda kufanya mambo yangu mwenyewe, niko independent, so I don't really need kuanza tena kusema fulani is my boyfriend kwa sababu yeye ndo ana, "Oh, you're dating Diva, really?"
Mm.
And anakuwa hana msaada kwangu, so why would I just say it's the same?
Mm. Okay.
So Diva is just Diva right now.
Mm.
Nasimama as a brand. I know.
Oh, kuna incident ilitokea live kwenye kipindi cha XXL. Diamond Platnumz alikuwa anaongea na kina Bidazen, kuna kitu gani si ulimkosea, akasema na I wish ningekukaza wewe na nini. Ilikuwa ilienda viral sana.
Yeah, I think he wanted that attention kwa sababu mi kwanza sijamkosea Diamond.
Ilikuwaje? Mm. Mm. Okay. Unakumbuka ushawahi kufanya naye ngoma?
Nimesha kufanya naye wimbo. I respect him, by the way.
Yeah. Mm, mm.
Ni msanii mzuri Diamond.
Mm.
Tutoe mambo yote ambayo yalitokea. Yalitokea kwenye kwa sababu he was my friend. Angekuwa sio rafiki yangu, yale yasingetokea.
Okay. Mm.
So ni mtu ambaye kwanza I respect him as an and I represent the nation.
Okay.
He's doing it big, as you can tell, like he's everywhere. I love relationship yake na Zari. I love it.
Mm.
I'm a fan of their love affair. Lakini alikosea big time. Kwanza I said he is not my type. He was not my type. Nashangaa kwa nini kairudia pale. I even told him before hata hajakuwa na my relationship. Kwa sababu mimi nakumbuka mi naenda kufanya wimbo wa Piga Simu, alikuwa yeye yuko na Jokate.
Oh. Mm.
It was really hard kwa sababu yeye anataka kunifundisha about music, a lot of things. Alafu Jokate anambana, yani ana wivu.
Mm.
Kwa tulikuwa hatuko comfortable wakati tunafanya Piga Simu.
Oh.
Ila alinifundisha vitu vingi about music. Tena alipromise atakuwa nakuelekeza hivi, akataka kunitungia hadi wimbo.
Oh.
So for that, mimi I respect him for that. But nilikuwa na interview na Arnold Kayanda wakati nafanya nime release the song. Akaniuliza same question, like, una relationship na Diamond? I said, "No, he's not my type, he's not my type, he's just a good friend of mine."
Mm.
Sasa nikashangaa kwa nini after me saying like he's not my type kwenye XXL, he was like, he was like, man, it was crazy. Alikasirika, unajua eh? And he was like, "Nitakupiga, nitakunini."
Yeah.
Alafu mimi ni mtu ambaye simwogopi mtu at all, like simwogopi.
Yeah.
So I said, "Oh really, you wanna hit me for good? You wanna hit me?"
Mm.
Nikamfuata mbele yake ya uso, "Ah, touch me, I'm here." Wenzie ndo kaja wakamzuia, "Vipi vipi?" Kwa hiyo kulikuwa na fujo fulani iliendelea.
Mm. Yeah.
Sikumwogopa kwa sababu hakuwa ananitisha anything. Nilikuwa namshangaa, a real man unamhit vipi?
Mm.
Unataka kumhit mwanamke? Kwa nchi zilizoendelea that was bad for him as a brand.
Yeah, kweli. Mm.
Sema ni brand yake na mimi ni brand yangu. Sema yaliisha.
Okay.
I respect his hustle anazofanya. Bonge la inspiration. Tena huwezi kuamini that day tumegombana.
Mm.
Nimerudi nyumbani, wadogo zangu wanakutana naye airport, wanapiga picha nini. Ah, mimi na delete his pictures. I'm like, nah, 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 keep it, keep it, keep it. Yani like it's between me and him, isije ku affect wadogo zangu ambao ni mashabiki wakubwa sana wa Diamond Platnumz.
Mm. Yeah.
Even when it comes to awards zile walikuwa wana vote, walikuwa wana vote.
Okay. Mm.
So mimi nikasema itaisha. Nilikuwa nimekasirika wewe. I was really pissed off.
Mm.
Nilimfungulia kesi unajua.
Uenda mahakamani kabisa.
Yeah, ile ni kesi anakulipa a lot of money.
Oh, yeah, sure.
Sema baadaye nikasema wafo.
Mm.
And kuna watu wazima nini, kuna mabosi manani, wakasema nana ikaisha. Kwa hiyo iliisha na msupport still.
Mm.
It was kwa sababu ya Ali, mimi nilikuwa namsupport Ali. So he was kind of mad nini, kwa sababu Tale yeye ndo aliniambia.
Mm.
Aliniambia, "Oh, namsupport Ali Diamond anakuwa hivi na hivi." Kwa baadaye ilibidi niangalie kwa jicho la tatu ugomvi wao.
Mm.
Nikaona mimi mwenyewe ningekuwa Diamond ninge mind.
Yeah.
Ushaelewa eh? Ninge mind. Kwa hiyo nikaona nisiwe Nisiwe team yoyote, ni play part yangu as a media personality, yeah.
Yeah, sure. Uko neutral.
Na ndio kitu ambacho nafanya. Kama hata unasikiliza show yangu, I play his music.
Yeah.
Kuna this day nimecheza wimbo wake, my executive producer anaitwa Daud Wakota akaambia Diva anacheza wimbo wako. Amna mtu kaniambia cheza wimbo wako, kwa sababu hata ofisini walielewa situation, but I said I'ma play it. Nikacheza wimbo mzuri nini, Daudi akambia Diva anacheza wimbo wako, aka reply that WhatsApp, he was like, "Wow." So mimi I really respect him. Tena ni nzuri, I think pia wasanii wengine wajifunze zaidi kwake. He is really a good person.
Okay.
Ashai kunisaidia vitu kibao Diamond, so I respect him for that.
Okay.